Nabii Ayubu alayhi salam, mtume ambaye amesifika kwa subra, tunafahamu katika historia alipatwa na mitihani ya kuugua, ya kufiwa na watoto wake, ya kufilisika, mpaka akabaki yeye na mke wake, na mpaka mwili wake ukawa unaoza kwa maradhi. Watu wanamuhusia, ya Nabii Ayub, muombe Mola wako. Akawa anasema na astahi, naona aibu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amenipa afya njema miaka mingi, amenijaribu na maradhi katika kipindi kifupi, nashindwa kuvumilia, nakimbilia kumuomba. Hii ni kutokana na takwa na uchamungu aliokuwa nao. Lakini mwisho wa siku akamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maradhi aliyomshika, tena kwa maelezo ya ndani kabisa. Sema Ayuba, Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni pale Ayub, idh nada rabbahu, pale alipomlilia Mola wake, sio idhaa, idh nada, alipomshtakia Mola wake, anni massani yadur, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimepatwa, nimeguswa na madhara, nimeguswa na madhara. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ndio mwingi wa rehma, mwingi wa huruma. Amemlilia Arrahman. Pale pale Allah anasema fastajabna lahu, fa ya kufanyika jambo pale pale. Angesema thumma stajabna lahu, inawezekana ingechukua miaka, miaka mitatu, miaka minne, miaka 20, lakini Allah akasema fastajabna lahu, pale pale tukamponesha maradhi yake. Kwa nini? Alimshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Africa TV. Muongozo wa maisha.